Sana kwenye mradi wetu wa barabara ya mzunguko ambayo ina urefu wa jumla ya kilomita 112.3. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, kwa kutuletea mradi huu. Kama nilivyokwisha sema, mradi huu una kilomita 112.3 na umegawanyika katika sehemu mbili. Sasa hivi tuko kwenye sehemu ya kwanza ambayo inaanzia Nala kule tulikokuwa kule, inakuja Veyula. Veyula inakatiza hii barabara inaenda Arusha, tunaenda mpaka Mtumba, barabara ya Morogoro, alafu tunaingia Ihumwa kwenye bandari kavu, kilomita 52.3, sehemu ya kwanza hiyo. Sehemu hii gharama ya mradi huu ni bilioni 100.84. Kampuni inayojenga barabara hii ni kampuni ya China Civil Engineering Construction Corporation Limited ya China kwa gharama ya bilioni 100.8 kama nilivyokwisha sema, na mhandisi anayesimamia sehemu hii ni kampuni ya Interconsult ya Tanzania kwa gharama ya bilioni milioni mia moja, amini milioni 1.8, na muda wa utekelezaji ni miezi 39. Hadi sasa mkandarasi ameshafikia asilimia 24 ya utekelezaji, ambapo yuko mbele kwa asilimia 1.5 kwa kulinganisha na programu yake ya kazi. Na kazi inaendelea vizuri. Hapa tulipo mnaona tunajenga hili karavati hapa ambalo lina midomo minne, ni karavati kubwa sana, na huku pia mbele kunayo makaravati mengine. Alafu tukitoka hapa tutakwenda sehemu ya pili ambayo inaanzia pale bandari kavu ya Ihumwa kuja Matumburu, inakatiza barabara ya Iringa, tunakuja Nala kilomita 60. Kampuni inayojenga kule ni kampuni Avic International ya China kwa gharama ya bilioni 120.86. Muda wa utekelezaji ni miezi 43. Na mradi huu ulianza mwaka juzi mwezi Septemba na utakamilika mwezi Machi mwaka 2025. Na kampuni inayosimamia kule ziko kampuni mbili, kampuni ya PES pamoja na Interconsult ya Tanzania. Gharama ya usimamizi ni bilioni 4.9 na hadi sasa utekelezaji uko asilimia 19.
Pengine kiongozi.
Hapa mradi huu msimamizi umesema ni Interconsultant na anasimamia kwa gharama shilingi ngapi?
Ndiyo. Kwa gharama ya bilioni milioni 1 dola za Kimarekani, milioni 1.9.
Ambazo fedha za Kitanzania ni
Hizo mpaka tufanye conversion. Ndiyo.
Labda tupitie kwenye matarajio ama manufaa ya mradi huu pindi utakapokamilika.
mradi huu nini hasa, kwa nini mradi huu?
Aha, matarajio mradi huu utakapokamilika, kwanza utachochea uchumi wa mkoa wa Dodoma na Tanzania kwa ujumla. Pili, utasaidia kupunguza msongamano wa magari ndani ya jiji la Dodoma, kwa maana kwamba magari yale makubwa yote yanayokwenda nje ya Dodoma hayatapita mjini, yatapitia barabara hii, na kama mtu anaenda Arusha hahitaji kupitia katikati ya mji au kwenda Iringa. Kwa hiyo kwanza ni kupunguza msongamano, na pili pia mradi huu umesaidia kutengeneza ajira. Katika mradi huu tuna zaidi watu 1,000 wameajiriwa kwa hizi package zote mbili. Pamoja na miradi hii, tunayo miradi mingine katika mkoa wetu wa Dodoma ambayo inaendelea kusanifiwa ndani ya jiji la Dodoma, kwa maana ya kujenga barabara za lami katikati ya jiji la Dodoma zaidi ya kilomita 45. Miradi hii mingine iko inaanza kutekelezwa kuelekea baadhi ya wilaya za mkoa wa Dodoma kama kule Mpwapwa, ambapo tutajenga tena kilomita kama 50 za lami. Na sasa hivi kuna barabara nyingine inajengwa kuelekea hospitali ya Mvumi, jumla ya kilomita 25 kwa kiwango cha lami.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.